Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bayyana lana alhalala walharama fi kitabihi alaziz ala lisani nabiyhi wa rasulihi alkarim, alladhi hadharana min alwuqu'i fi almaasi wa abana lana tariqa alwadih almustaqim wa khala'a ala almuttaqina hulala ridwana walghufran. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخلها عند اليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي اختاره لختم الرسالة بين الآنام وجعله خاتما للأنبياء والمرسلين. قال الله تعالى: ولكن رسول الله وخاتم النبيين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، إخواني، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أحبابي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, vipenzi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumhimidi Allah mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba baada ya Allah kumleta yeye katika mgongo wa ardhi kama hili, ndo nimekwenda nami kuizoa sifa, nami pia nikaitwa Muislamu pamoja nawe. Kinyume na kufanywa hivyo, basi hali hazijulikani zingekuwa vipi. Wakadhalika sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, faya ibadallah, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimeitanguliza aya ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametupea ni kama onyo, akituambia ya kwamba wala tabghi fasada fil ardi, wala musifanye ufisadi juu ya mgongo wa ardhi. Ufisadi zama zile ukiongewa tu katika vichwa vya binadamu leo hii, watu wataelewa moja kwa moja, labda unawahusu waliokuwa kwenye mamlaka, kupora mali, labda kuiba, labda kudhulumu. Walakini Allah subhanahu wa ta'ala hapa ana mfumo mwingine tofauti ambao kwamba ananihusia mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza. Ndipo sa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala tabghi fasada fil ardh, wala msifanye ufisadi juu ya hii ardhi, juu ya mgongo wa ardhi haipo ruhusa ya kufanya ufisadi. Ufisadi ni nini? Ufisadi ni kile lile ambalo kwamba utalitenda na itakuwa ni kinyume na maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala. Basi ukizungumza urongo, wewe umekuwa mmoja, umejiingiza moja katika shuhuba ya ufisadi. Ukiwa mwenye kudhulumu, umejiingiza katika moja ya shuhuba ya ufisadi, na yale mengine na yale mengine na yale mengine ambayo kwamba mimi na wewe wenyewe tunasadiki na tunayo, tumeyaweka katika vifua vyetu. Ma hadhihi ghaflatin wa tabaadu an ta'ati llah. Sasa ni yapi yalowashughulisha na kuwapea usahalifu mpaka mkajiweka mbali na toa yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mnaiona hili ndiyo ni toa, Allah anaridhika tukifanya hivi, Watibai rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha mkaacha kumfuata Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, mafunzo yake, maisha yake, semi zake, tabia zake na yote ambayo kwamba ametuletea, mimi na wewe tukakuta si kitu, bali tukabuni yetu na yale yetu ndio tukakuta ndio ya kwetu na tuyafuate hayo yanatufaa sisi. Atatumu nafsa wa shaitan, mnazifuata nafsi zenu, vile vile mnamfuata shaitani, mnayafuata matamanio ya nafsi zenu, kisha mnamfuata shaitani wal hawa, alafu vile vile mnafuata kila mkubwa ambao kwamba mnakuta haya ndio maendeleo, nyinyi mkafuata hayo. Lakini jua panapoelea maendeleo, Allah subhanahu wa ta'ala kesha tuhasa akatuambia, walan tardha anka alyahuda wan nasara, hawataridhia kwenu nyinyi Mayahudi na Manaswara, hawatopenda kamwe Mayahudi na Manaswara mpaka muache mila za Uislamu, mpaka muache tabia za Uislamu, mfuate tabia zile ambazo kwamba wamewawekea, muache mila ambayo kwamba amewafundisheni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameichukua kama kigezo kutoka kwa baba yake Ibrahim. Sasa hebu tuangalie mila tulizo nazo, mimi ninayezungumza na wewe nisikiliza. Imefikia mahali mtoto wa kiume unavaa pete mpaka kwenye mguu, ni mila gani? Imefikia mahali mtoto wa kiume unavaa cheni, unatuhamasisha nini tunaokuona? Unahamasisha nini? Mtoto wa kiume kavaa t-shirt, ameingia msikitini, naam, hatukatai, labda ya sanaa, lakini nyuma imeandikwa Fatuma. Unatufundisha nini hapa? Nini unatufundisha? Unahamasisha nini? Wewe walan tarda anka alyahud wan nasara, hawatoridhika Mayahudi na Manasara kwa nyinyi, hata tattabia millatahum, mpaka muache mila zenu za Uislamu, muache tabia za Uislamu, muache akhlaqa za Uislamu, kisha mufuate yale yao, ndipo wataridhika nayo. Leo hii baba huyo amekuwa khabith the youth, amemsoma mtoto wake wa kike mpaka anasema huyu anapenda vipindi vya mapenzi bwana, atafanyaje na hii runinga saa 5 usiku? Ni baba tena khamsu salawat panapovisoma humkosi, kamletea cheni mtoto wake wa kiume, ndio unavyovipenda hivi. Sasa tutafanyaje bwana? Watoto siku hizi dunia imeharibika. Wewe nani kakwambia dunia imeharibika? Sasa kama umevumbua wewe dunia imeharibika, kamuite mchomeleaji aichomelee sehemu iliyoharibika hii dunia. Dunia haijaharibika, dunia ni ile ile, isipokuwa mimi na wewe tunalazimu dunia iharibike. Tunaharibika ni sisi, walaoza ni mimi ninazungumza na wewe, lakini dunia hakuna sehemu imeharibika. Dunia iko vile vile, isipokuwa mimi na wewe tunasombwa ni yale tunayoyaona katika macho yetu. Wagharatukum dunia, na dunia imewasomba. Dunia mmefuata vile ilivyo. Mswahili anasema dunia rangi rangi ile, dunia mti mkavu, dunia tambara bovu, huwezi jifunika ukiendea kwa mkwe. Dunia mti mkavu, huwezi kukaa chini ukajizuia jua au mvua. Dunia mawio. Mtoto wa kiume anaita jina la sifa. Unahamasisha nini? Unawavuta watu kwako wafanye nini? Unawavuta watu kwako kwa lengo lipi? Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa katika surati An-Nas, anaambiwa waraaita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, ya Muhammad, utawaona watu wanaingia katika dini hii ya Uislamu mapote mapote. Lakini masala, jambo la kusikitisha na la kuliza kwa kila Muislamu, laiti atazingatia. Alan, leo hii nahna, sisi tunawaona watu wakitoka katika Uislamu mapote mapote. Abdul Hamid ana jina la sifa. Abdul Hamid Ana kipuli. Msiba huu ni msiba bora, msiba wa kufiwa na baba na mama wakati mmoja. Kisha baba unaridhika kwa sababu umeletwa kofia shilingi 7,000. Mama huna hunani kwa sababu umeletewa dera la Idi. Huu ni ukhabithi, ni vitu havipendezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wataraktum amala bikitabillahi wa sunnati rasulillah, na mmeacha kukifanyia kazi kitabu chake Allah, wakadhalika mmekataa kuzifuata sunna zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiposa matatizo ni kama haya mnayoyaona. Wasichana hawamiliki tena, wavulana wameenda na maji. Bwana Mtume akimsifu Uislamu kwamba utasalimika kwenye mikono ya mabarobaro wa wapi? Mabarobaro wenyewe wanatafuta mabibi wa waoe. Baba anajisifu na barobaro, kumbe barobaro na mumewe. Tutaenda kumwambia nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ile siku Bwana Mtume anasimama anakuwa shahidi, tutajibu nini mbele ya Allah? Anaulizwa, fa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahidi ya Muhammad wa jina bika ala haulai shahida. Sasa itakuwaje ile siku ambayo kwamba utaletwa kila umma na shahidi yake, kisha ewe Muhammad uletwe uwe shahidi juu ya hawa? Mimi naizungumza na wewe umesikiliza, na yule khabith na yule msagaji na yule anayetumia ada ya siri, yeye hana bibi hana mume, lakini ashaoa sabuni kipande kizima cha zesta. Tuambiane tu, tunachezea ibada. Hakuna ibada ya mwoa bibi ya mwoa sabuni, hakuna ibada ya anayelawitiwa. Tunaharibia maswala hivi, inakuwaje? Imamu anatuambia itadilu wa taqarabu wa tarasu, ekeni vidole vyenu, alafu kidole chako umekiambatanisha na mtu anayefanyiwa liwatu. Wewe unaswali na udhu, mwanamke umesimama naye safu moja, tuna udhu kweli? Utaswali na udhu ama uko hapo unafanya mazoezi? Uko darasani unafundisha watoto, alafu hata Allahu Akbar. Let's be serious. Tuweni serious na dini yetu. Ama hamkumbuki Allah anawasifu akasema, nyinyi ni khaira umma, nyinyi ni umma bora. Na kwa nini tumeambiwa sisi ni umma bora? Allah subhanahu wa ta'ala kule ndani ya Qur'an anatusifu akisema, kisha akatujalia sisi ummatan wasata, sisi ni umma wa kati na kati. Kwa nini? Litakunu shuhada, ili tukawe mashahidi. Sasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaenda kushuhudia nini? Kwamba Salim alikuwa ameolewa na Saleh, Salim alikuwa anatumiwa na Saleh, kwamba Ali alipigana na Muhammad kwa sababu ya Saleh. Huu ndio ushahidi mnatupea tukatoa mbele ya Allah. Tumepewa cheo cha kwamba sisi tutakwenda kuwa mashahidi kwamba watu wa Lut walikuwa hivi, watu wa Saleh walikuwa hivi wakaangamizwa, watu wa Hud walikuwa kadha. Hivi angalia sifa zote zile mbovu mbovu tumeenda kuzibeba sisi zote. Tuwe ni wenye kuchunga, kwa sababu pakacha moja na samaki mzima haliwezi kutengeza pakacha. Pakacha ambalo kwamba limezingirwa na samaki wabovu. Ama samaki mmoja mzima ukimuingiza, eti kumeletwa samaki mmoja tu mzima, lakini hapa ndani sote tumeoza. Aingizwe hapa hawezi kutusababisha sote tukawa sawa. Sasa tuangalie tunafanyeje, kwa sababu hili ni jinamizi ambalo kwamba limetuingilia. Ikhwani, ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa nikijaribu kutaka kuidadavua kwa uchache tu hotuba yangu. Al-awwal, jambo la kwanza, azina, uzinzi. Ikiguswa zina watu wanachukia sana, lakini hapo ndipo mahali ambapo kwamba panatokea kila jambo. Ikitajwa zina watu wanachukia. Azina, zina yahtazu laha arshu rahmani ghadaba, huitetemesha arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa hasira. Pale Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, itetemeshe kwa hayo mpaka malaika kuombea msamaha. Wewe unakwenda kuitetemesha ikiwa na hasira kwa sababu umezini. Subhanallah. Sasa huyu ni mke na mume wanaozini. Je, wanaofanya liwat inakuwaje? Imam Shafi anatuambia aithu taifa nisaakum fi mahrami, Waislamu jizuieni na uchafu huo wa zina, kwani matokeo yake watasalimika wake zenu. Leo hii imekuwa ni fashion, kilalo kwa msikitini, si shekhe nani nani, kila mmoja ana kimada pembeni, ana mke wa sheria, lakini labda ana watano nje, kila mmoja. Imekuwa ni fashion, yani kuzini, yule asozini anaonekana bwege, haya ni sawa na mtandao, haya ni sawa na mawio namna anavyotaka. Lakini unajua kupitia tendo hilo tetemesha arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa hasira. Lakini mimi na wewe nani? Mimi na wewe nani? Kwanza unafurahi ukifanya jambo kama hilo, kwa sababu ukipita mwezi mzima bila kufanya hivyo unakuwa huna story kijiweni. Imam Shafi mbele katika shairi hili anatuambia mwenye kuzini kwake nyumbani kutaziniwa tu, anayefanyiwa liwati kwake nyumbani itafanywa liwati tu, anayefanywa yeye ajue atatoa kizazi kitafanywa tu. Hivi tunaacha sifi gani kwenye ardhi? Wewe kisema unakasirika. Hivi unaacha sifi gani barobaro wewe? Mtu mzima wewe unaacha sifi gani? Wewe akili imeungua. Unaacha nini juu ya mgongo wa ardhi? Anayezini ataziniwa tu. Kisha Imam Shafi anazungumza anasema, yule ambaye kwamba atazini kwa 1000, pengine yani umepanga mipango, kisha ukambeba mpaka lodge, umelipia, kisha ukampea pesa tikiti arudi. Basi anatuambia Imam Shafi ya kwamba katika nyumba yako kutaziniwa hata bila kutolewa shilingi. Utasubiriwa umelala, ashikwe kisirisiri, aingizwe ndani ya nyumba. Hebu malizeni kama tadino. Najua wazuri sana wa kumaliza. Mimi mnanijua. Ngoja kunyorosha njia tu. Na unasahau. Ila kule sikupeleke itakuchosha akili. Mswahili anasema mnakukua mwenzia hamtaki. Miguu humlekea siku zote. Alafu upenda kutoa mifano ambayo kwamba hata tusitumie elimu. Mfanya kazi yake huifanya akiwa rafu. Yote imepitia shule. Huifanya akiwa rafu tu hivi. Lakini mwenye kuikopi hiyo kazi huikopi kwa uzuri. Sasa wewe baba kama ulizini, basi mtoto wako atakuwa expert. Atalifanya kwa uzuri, kwa utendeti, mpaka ukimwona utampigia saluti. Je, anafanya ni wapi? Yaani kila ukitaka kuyafanya fikiria itakuwaje? Itakuwaje? Kwa na akili hii itakuwaje? Ndugu zangu, Imam Shafi anaendelea akisema tatizo hili. Hakika zinaa ni deni. Hakika zinaa, dawa ya deni hamtaki, kwa sababu nimesema nyinyi wazuri. Dawa ya deni, hata ukifanya liwat ni deni hilo. Wamefanyiwa, umefanya. Hakika zinaa ni deni. Basi yeyote ambaye kwamba atalikopa atalilipa, na hata kama hatalipa yeye, basi litalipwa na watu wa kwake nyumbani. Unakuja kufanyiwa wewe ni watu, lakini wanakuja kuteseka kizazi chako labda cha pili au cha tatu. Tunafanya nini? Unafanya wewe ni watu kwa ubebe wako na tamaa zako za kihisia na upuzi wa kutaka kugharikisha sehemu, lakini kizazi na kizazi vinakuja kulipa. Msituchafulie sehemu nzuri. Wamepita mawalii.
Humu. Wamepita wanawazuoni humu. Kwa sasa hivi naomba mimi na wewe tutoke aklia, twende zetu moja kwa moja katika chuo kikuu tukajifundishe imani mbele ya mwalimu wa binadamu, mbele ya mwalimu mkuu, mbele ya lecturer juu ya malecturer, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume hadhara wa andhara, ametoa tahadhari na akatoa ukali na akasisitiza juu ya hili jambo. Waqala, na akasema, hususan akizungumzia kosa la jinai. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kosa la jinai. Mimi na wewe ikisemekana kosa la jinai, labda mtu kapiga roba, mtu kapiga roba, mtu kamrepu nyanya, kule kulifanya hilo tendo lenyewe ni kosa la jinai. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza fi hadithihi sharif, katika hadithi yake tukufu Bwana Mtume anatuambia kwamba azina yurithu alfaqra, mzinifu ama zina inarithisha ufukara. Waangalie wazinifu maisha yao vile wanavyonengeneka, waangalie tu. Yule unayemjua wewe ni mzinifu, mwangalie life yake vile anavyonengeneka. Tatizo hatuambiani. Yule ambaye kwamba ni shingo feni, mwangalie vile anavyonengeneka. Wenyewe wana nguzo zao. Mstari wa pili kurasa wa 17 wanasema mwanamume shababi ukipita msichana lazima ageuze shingo. Usipofanya hivyo wewe kweli. Uzinifu unarithisha ufukara. Unataka ndio hivyo, ukatae ndio hivyo. Hizi mambo hizi bana bana hizi. Mbona mimi mzinifu na alhamdulillah. Mara wataka kwenda kusema hivyo. Madhali ana gari yake ametoa, wanasema sambusa. Anakwenda anabonyeza. Lakini muangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye hakufuata na step, anatupeleka njia iliyokuwa sawa. Anatuambia kwamba kisha akasema tena akasema bashir zani bil faqr, mbashirie ama wabashirie wazinifu kwa lazima watakuwa tumafukara, lazima. Ni Bwana Mtume. Kisha akasema walau baada hin, hata kama si muda huu, ila ufile ukifa na kufa fukara, lazima utakufa fukara. Allah atakutia kwenye matatizo tu, kwani hajasema waman a'rada an dhikri, lazima tu utakwenda mwisho utafungiwa usile chumvi. Wewe niambie mboga lakini imetoa sukari inakuwa mboga inatoa sukari, chai huwezi sukari, unakuwa sturungi tu. Sasa una raha gani? Waandhara ummata bihulaha kaannahu, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaupatia tahadhari umati wake kana kwamba atakuwa na sisi leo hapa bondeni, kana kwamba alituona venye tuko hapa. Yale aliyoyazungumza siku hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kana kwamba alituona na hakuwa. Kisha akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam tadhhari fahishatun fi qaumi, hayatodhihiri machafu kwa wao watu au kwa kaumu watu hawatozidiwa na uovu, yaani mmeenda mpaka hamjiwezi, yani afanyaje bwana, ndio wenye mali bwana, waume kwa waume wanapita wameshikana viuno, lakini hatuwezi kwa sababu amepita katika 500 500. Poleni kawa bwana, poleni kawa, afanyaje? 500 umepigwa 500, utasema anashika mtu kiuno, utasema ampiga busu mwanamume pale apate shilingi 200, wewe yako ya macho wewe utasema hata sikuona hiyo, mimi sijaona, ndio 200 Kugumu, mahali kugumu, lakini ugumu wa mahali usikupekee kumkosea adabu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah hajasema kwamba yeyote ambaye kwamba atampa nyongo utaji wangu, ataona maneno yangu alafu aende kombo kwamba atamsaidisha maisha ya dhiki. Allah kamuumba mwanamume kwa ajili ya mwanamke, kisha kamuumba mwanamke kwa ajili ya mwanamume, si mwanamume kwa mwanamume. Huko ni kwenda kombo. Tena tunashuhudia, tunaona. Ya Allah, Mwenyezi Mungu tustiri, kwa sababu haya yalikuwa tusiyaone. Wewe unajua Allah ametupangia nini baada ya kwamba tumeona kwa macho yetu imedhihiri kwamba ni fulani na fulani na fulani wanamkosea Allah. Wanafikiri Allah ametupangia nini sisi tulioona? Kisha likatendeka kosa tukasikia, wengine hatukuona tukasikia kwamba limetendeka. Wanafikiri Allah anatupangia nini sisi? Lakini tunyamaze tu kama maji ya mtungi, usiongee. Chana hizo story basi. Kwa nini umenipa 500? Wewe uko serious. Bwana Mtume anasema hayatadhihiri machafu kwa wao watu. Kisha machafu yale yakaenda polepole mpaka wakaamua wayatangaze. Wale wewe hujaona, unatembea unatembea, alafu ghafla unapishana na Toyota kinafanya advertisement ya condom. Hujaona? Inapita gari inapita, lakini kunaonekana kaka amevaa suti vizuri na kofia vizuri, lakini dada au mama au nyanya mwanamke amevalishwa tu sidiria na chupi. Hujaona? Yale maovu yamezidi mpaka yanatangazwa kwetu Waislamu tukiona. Kisha linaloudhi zaidi ambalo kwamba ni amana na Allah atatuuliza. Mtoto wako kule shule anakwenda kufundishwa, kwa sababu eti hawa ni madaktari, anakwenda kufundishwa namna ya kuvaa mpira wa kufanyia tendo la ndoa. Wewe niambie, mtoto mdogo unamhamasisha nini? Mtoto standard 5, standard 6 unamhamasisha nini? Leo na kesho kaoza, unakuja unalaumu. Bwana Mtume anasema ikifikia hapo kwamba makosa yamekuja, yale machafu yamedhihiri, Allah subhanahu wa ta'ala kitu cha mwanzo atawaletea maradhi ambayo kwamba hayakuwepo zama hizo za watu waliopita. Hujasikia kwamba sijui Karun pamoja na tabu zake zote kafa na corona, kwamba maswahaba sijui waliotawaliwa ni Saidina Ali, wao wengine walikufa na corona? Haikuwepo. Ukimwi haukuwepo. Lakini yale ni kwa sababu mimi na wewe tumezidisha machafu. Yaani una furaha, wa furaha yako unakwenda kuimalizia kumpiga mtu kalio. Bah, ndio furaha yako. Na ni vitu vinatendeka. Ingawa utanifikiria nazungumza ili kukupa raha ucheke, ni vitu vinatendeka na huu ni msiba. Ni msiba mkubwa wa Uislamu. Inna lillahi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema umedhihiri ufisadi baharini na nchi kavu kutokamana na yale yanayotendwa ni mikono ya watu. Haya hayatendwi na mbuzi bwana. Cha kushangaza kutoona mbuzi humwendea mbuzi wa kiume mwenziwe, kuku humwendea jogoo mwenziwe, isipokuwa akifanya hivyo tu tayari ajitayarishe. Wewe utafanya bidii upate kitunguu, utapata kitunguu na utajua chumvi inapotoka kisirani. Mbuzi akifanya hivyo, jamaa mpaka watu watakushangaa, ana raha gani bwana kachinja mbuzi? Lakini yale madhi uliyoyaona. Ya mashara nnas, enyi kongamano la watu, ittaqu zina, icheni zina ndugu zangu katika imani, kwa sababu moja katika shuruba ya zina ni hiyo liwatu, kwendeana waume kwa waume. Ittaqu zina, iogopeni zina, fa inna fihi sittu khisal, kwa sababu ndani yake zina kuna mambo sita. Thalatha fi dunya, ama matatu utayapata hapa duniani, hufi mpaka ukutane nayo. Nazungumza na wewe kijogoo, wewe kibeberu, wenyewe akitembea kidume cha mbegu, wewe kidume cha mbegu.
Wapi kina Daudi waliooa mabibi mpaka watoto wakawa hawawakumbuki? Wa watu waliokuwa na mali kina Suleimani, itakuwa wewe unajiita kidume cha mbegu, shamba lako liko wapi? Ni mwewe unalewa ulimwengu. Mshairi anasema ulevi wa kuilewa tembo ya ulimwenguni una afadhali kuliko ulevi wa kuilewa dunia. Sisi tumeilewa dunia. Hakika ndani yake hii hazina kuna mambo sita. Matatu utayapata hapa ulimwenguni, ama matatu utayapata kule mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kule akhera. Ama lati fi dunia, ama yale ambayo kwamba utayapata hapa duniani, fayadhhabu albaha, nuru ya imani huondoka katika wajihi wako. Watu wanaanza kukosana, wewe umepita, lakini watu wanaanza kuteta, huyu jamaa kasilimu ana miaka 4. Sasa hapana, Muislamu atakuwa huyu. Sura yako na Uislamu haviendani, matendo unayoyafanya na imani haiendani. Watu wanabishana, watu wanataka kupigana. Huyu hawezi kuwa Muislamu, huyu hawezi. Si yule ingia msikitini. Wewe hujui siku hizi watu walivyochanganyikiwa na maisha, labda anaingia tu. Watu wanashindana na Uislamu wako, uso wako hauna nuru, unakosa nuru ya imani, uso unakupauka. Yeyote unayemuona unataka tu. Umekaa na mamako, lakini unaomba Mungu nguo zake ziponyoke. Kwa sababu gani? Imani imekufa. Wayurithu alfaqr, la pili ni kurithi ufukara. Ya tatu wayunqasu umr, ya tatu ni kupunguziwa ama ni kukatikiwa ni umri. Umri wako unakatika, yaani unafikia kiwango ukinywa uji kikombe kimoja watu wanatoka na sherehe huko nje, matawi kabisa. Nini kamaliza kikombe kimoja uji bwana, jua nanga ndio inaanguka hivi babangu, ndio wenda hivyo. Wewe hela zako zilikuwa hazikai benki, zinakuwa zinakaa ile sehemu ile, unamuona unachapia tu, unamuona unachapia tu, asubuhi hapa 1000 tu, moja tu, lakini kuna siku tutakuja kusherekea umemaliza kikombe ya uji. Wa amalati fi akhirah, ama yale ambayo kwamba yanapatikana akhira, la kwanza fasakhat Allah, hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala, anakukasirikia Mwenyezi Mungu. Wewe niambie, unapokasirikiwa ni Allah, una chance kwake? Na sisi hatujali, si ndio? Sisi wallahi hatujali, hatujali kabisa. Akasirika huko mbele mbele, akhi, takuwa peke yangu huko. Sasa huko nani ataona bwana? Jipe raha bwana, maisha yenyewe kidogo bwana. Ndivyo tunavyosema, life is short. Lakini cha kushangaza iko sweet. Unasema hivyo, kuna cha sweet hapa. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Tuko hapa duniani kwa ajili ya kutuma kwa mnasaba wa akhira peke yake. Wasuu alhisab, alafu na hisabu mbaya ambayo kwamba hutoipenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama la mwisho wa adhabu nar, kisha anakwenda kuiambulia adhabu ya moto. Wal hadithi ma rawa Imamu Ahmad, ama hadithi ambayo kwamba imepokewa ni Imamu Ahmad, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, bwana Mtume anasema la yazalu ummati bi khair, hawatoacha umati wangu kuwa ndani ya kheri. Umati wangu wataiaga kheri, wataipungia mkono kheri, wataitoroka kheri. Hawatoacha umati wangu kuipungia mkono kheri. Kwa nini? Muda ule ambao kwamba hawatoacha kuwaeneza watoto wa zina. Wakiwa wanazidi kuwaeneza watoto wa zinaa, watoto wa nje ya ndoa, basi jua umati wangu kheri wameambia bye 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 bye, kheri umeiaga, mnayo kheri. Na basi ikiwa wataendelea kufanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atawaletea adhabu. Hawa ni watoto wa zina. Wewe unaendewa, Waibebe alafu wakaipindue kwa iwagharikishe watu waliokuwa wakifanya liwatwi. Wallahi ni dua ya Mtume tu. Sijui Muharamu hii tungekuwa wapi. Ni dua yake Mtume tu kwamba usiwagharikishe umati wangu, wangoje huko huko, kwa sababu adhabu ya Allah ikija haichagui wewe unaswali sana, yule ametoa sana, inasonga kusonga tu. Wa fi riwayati Bukhari wa Muslim, na katika riwaya yake Bukhari na Muslim, yaqulu sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume rehma na amani zimwangame. Hebu sikiliza vizuri, hii inakupua kila mtu, sio ukajitanua hapa hapa, hii inachukua kila mtu. Anasema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hatozini mzinifu wakati anapozini kisha akawa bado ni muumini. Pia wakati kanzu yako ile ukadunge juu msumari pale, kwa sababu wana mtoto wa kike amejaa kitanda, basi hatozini mzinifu zamana anapozini kisha bado akitoka akaitwa muumini. Subhanallah, na ndo hali zetu maskini. Tutamkabili vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Bwana Mtume anazungumza kipande tu kidogo cha hadithi akisema alhayau, unatoa nguo kabisa, huoni kwamba umejitoa katika imani, lakini ile hata ulioni mshipa wa pua umekusimama. Haya maua yetu bwana, wanawake hawa, haya maua yetu, maua kwa nyuki baba, wewe kuna maua. Amka kwenye huo usingizi mzito, maua yenu wewe nyuki. Wala yasriqu sariq hina yasriqu wa huwa mu'min, wala haibi mwizi zama anapoiba akaitwa bado naye ni muumini. Umeiba tu umekura simu ile, unatoka chocho la mwanzo. Zama unapoiba wewe tayari umetoka katika sifa ya muumini. Wala yashrabu khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min, wala hanywi mvinyo mwenye kunywa mvinyo zama anapounywa basi akabado anaitwa muumini. Na haya yote na miskini tumejiingiza pale ndani. Ikhwatul mu'min, ndugu zangu katika imani, hebu muangalie Bwana Mtume anatuchambulia kakitu hapa. Anasema analaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu anatukuka, jaala ala zani hadda, ameweka adhabu maalum kwa mtu mzinzi. Mtu mzinifu ana adhabu yake, kitengo maalum. Kama ingekuwa ilikuwa kina koma, ungesikia 17 27 iliyowekwa mwaka, hii ni Allah imewekwa kutoka zama hizo, hadda maalum special. Ukikataa kataa, ukubali wewe kubali. Lama qala sallallahu alaihi wasallam, zama aliposema Mtume rehma na amani zifikie, la yaznu zani hina yaznu wa huwa mu'min. Adhabu ya mwanzo uliyopewa wewe muumini ni kwamba zama unapozini umeachana na huo muumini. Sasa ndipo tata uone njia gani itakurudisha, utamlilia vipi Allah. Na baada ya kwamba katika sifa zetu na umaarufu wetu ukilifanya roho haikupi, inakujaa kama nyoka ambaye kwamba sumu imejaa kwenye koo, unataka sehemu ukaitende. Nani atakujua kwamba wewe kijogoo? Nani atakujua dume la mbegu kama hutamweleza rafiki? Ndipo tena unakwenda kumfanya Mwenyezi Mungu yeye jina la Satani halipo. Unajua nini? Ah, mimi nimefyeka. Umefyeka nini? Nimefyeka. Wewe nawe si ujue basi. Kisha tunaambiwa mamata muhriman bu'itha mulabia. Ndugu zangu, anayekufa akihirimia, mtu anayekufa huku anahirimia hufufuliwa akileta talbia. Oh, la sharika labbaik, labbaik Allah. Anafufuliwa anamuitikia Allah. Je, alikufa juu ya uzinzi? Nikuulize wewe mwanamume unayekufa na wewe unafanyiwa liwatwi, dume jike wanaita dume la shupa.
Wewe mume wa waume wenzako itakuwa? Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nikimalizia anasema, nidhaminieni vitu sita nami nitawadhaminia pepo. Niekeeni guarantee kwamba mtavihifadhi vitu sita. Mkihifadhi hivyo vitu sita, basi nami nawapatia guarantee, nitakuwa kwa geti nihakikishe fulani alivichunga vitu hivi, fulani alichunga vitu hivi, fulani alichunga, basi huyo na huyo na huyo wote peponi. Isma mai, hebu sikiza pamoja nami. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anavichambua akisema, cha kwanza asala, cha mwanzo ni swala. Na je, nitaswali vipi wakati ikiwa mimi ni bibi ya mtu? Salim, Saleh, Ali, Muhammad, lakini bibi ya mtu. Wahupigani kwamba dini inaharibiwa, wewe unapigana kwa sababu ya mumeo, jasho linakutoka kabisa. Kumbuka hata jasho linalokutoka utaenda kuulizwa nalo, lilitoka ukifanya nini? Ukikinga dini isiharibiwe. Athani ya zaka, la pili ni zaka, wal amana, kisha na amana, wal batnu, alafu na tumbo. Hapo panapo tumbo sasa, tujua kwenda na tumbo, kwa sababu tumbo usipolistamili, yanayojiri kwenye tumbo yakipanda kwenye ubongo ukatembea uchi, yakipanda kwenye ubongo ndo pale unaolewa bwana, na wewe ni mwanamume. Raha zikikolea kwenye ubongo ndo pale unakata kuwa wanawake, unataka kuwa wanaume wenzio. Walfaruju, alafu na uchi, yani utupu. Walisanu, alafu na ndimi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, thumma latusaluna yawmaidhin 'anil na'im, kisha ataulizwa siku hiyo dhidi ya neema zote. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema faman ibtagha waraa dhalik, atakayekwenda kinyume na haya, faulaika humul aadun, hao ni wakosefu wa adabu kabisa hao watakaokwenda kinyume na hilo. Kina nani? Almu'tadun ala hududillah, hao ni wale ambao kwamba wameruka kwa kuhiari mipaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani unaruka ukiwa mzima, akili, mwili na damu, mifupa imesimama, unakwenda kugoti, tunagotea mwanamume mwenzako, nimekuja baby, mzogo wewe. Ikhwani, fasina haram, zina ni haram, waliwati haram, na liwati pia ni haram. Wale wasomi wanaweza kutueleza hukumu ya haramu ni nini. Kisha ninarudi haya yote tumewagusagusa wanaume, na hili ninalolizungumza nitazungumzia wanaume na wanawake. Wal ida siriya haram, na ile ada ya siri pia ni haramu. Siku hizi wana desturi, wanakwenda kununua toi tena kwa khiari, kina dada, kina mama, watu wazima wananunua toi. Wakitajiwa toi wenyewe washaelewa hivi, kila mtu ameshika mdomo hivi, wanajua direct na kesi ikitoka. Zungumza na daktari mwingine, hii nilitaka kuichambua vizuri sana. Zungumza na daktari mwingine akayezungumza haya yote hapa hapa hizi hospitali za nyumbani, unaambia mama huenda wakateta nao. Sasa mwambia mimi na akili zangu, mimi si mwenda wazimu, nimekuja kwa hiari kufuata toi. Hii nayo ni haram. Yote haya Allah subhanahu wa ta'ala tufuate alivyotuwekea. Wallahi natamani sana kuendelea kwa sababu mada hii ni pana, lakini tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu na yameingia katika vifua vya Waislamu. Yani mimi yazungumza na wewe nisikie. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya dhal jalali wal ikram.